Mwana HAS_BILLION, hii ni exclusive, yaani haya ni mahojiano maalum ambayo Elmando kupitia kipindi chake ambacho amekuwa kikiendesha pale Bongo 5 amemhoji IBRAAH na akamuuliza, je, hivi wewe unahisi ya kwamba Harmonize kama angekudai pesa za kujitoa kwenye recording label ingekuwa sahihi? IBRAAH anakuambia kwamba Harmonize asingestahili kufanya hivyo. Harmonize asingestahili kufanya hivyo. Naomba nikuache usikilize sehemu ya mazungumzo ambayo wameyafanya, na of course hii ni sehemu tu ya reference ya kile ambacho IBRAAH alikuwa amekijibu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Unahisi Harmonize alikuwa na deserve kulipwa na wewe hata shilingi 10, hata chochote kile?
Kwangu mimi naona hastahili kulipwa. Yeah, usigune, yani usifanye kama mimi nakosea.
Ah, no, sijasema.
Ukifanya hivyo unakuwa wewe unakosea.
Okay. Sijaguna IBRAAH.
Yeah.
Diamond, Harmonize anasema Diamond ndo aliwarubuni wewe na Anjella kuondoka.
Mimi sijarubuniwa. Yeah, ukiniambia nimerubuniwa nitakuwa mimi ni mpumbavu sana, kwa sababu aliyerubuniwa ni mtu ambaye amedanganywa, ameambiwa kitu ambacho sio sahihi.
Harmonize sio kukuita chumbani, sio vitu kama hivyo. Hukuwahi kuiongelea popote na watu uliweka njia panda.
Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Na watu wengi unajua ukiongea hivyo watu wanaweza kusema, kwa nini? Nini kilikuwa ina nataka kumuua au nini?
Chumbani unakufa mtu.
Anaweza kafa. Ushangaa
Pato. Hata mashabiki zake wanaposema like, wewe unatafuta kiki kwa Harmonize, naambia hapana, kwa sababu huenda nyie hamjui mimi Harmonize nimeishi naye vipi, na hamjui mimi nimevumilia vitu vingapi, na hamjui navijua vingapi vya Harmonize. So kama ningekuwa nahitaji kiki basi sijui ningekuwaje.
Yeah, maana ungetengeneza vitu vingine vikubwa zaidi ili trend.
Yeah, kwa sababu sio kama ningetengeneza, ni vipo, ni reality kabisa, lakini sometimes unafikiria unasema yani brother alichangia mchango wake alipochangia, so namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huenda bila yeye watu wasingenifahamu kabisa.
Havina maana. Ya, labda kitendo cha kwenda kusaidiwa na Diamond ambao unahisi hayuko sawa na Harmonize. Unahisi haikuonyesha kwamba kuvunjia heshima maybe? Na mimi nahisi.
No, hiyo sio disrespect. Hiyo sio disrespect kwa sababu huo ni muda ambao kila mtu anahitaji kuwa safe na vitu vyake. Like wewe ni Armando na mimi ni IBRAAH. Wewe unatakiwa uweke vitu vyako sawa na mimi vitu vyangu vikae sawa. Lakini mimi niliingia kwa wewe kufanya biashara na wewe nikiwa niko mchanga. Kwa sina zile nyenzo zile kubwa ambazo zinaweza zikanishauri mawazo ambayo huenda hichi kitu changu kinaweza kikawa ni chepesi zaidi, ila mimi nikakifanya kuwa kikubwa.
Okay.
Right? Kwa nilipofika kwa Diamond alinisaidia kuwa na lawyers and of course mimi kipindi ambacho nilikuwa niko Konde nilikuwa na lawyer mmoja, lakini sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu wako lawyers kama sita, ukija paper anapitiwa vizuri, hata tukisaini na saini mkataba uko serious.
Wewe kwa nini ulihisi Diamond anafaa kukusaidia?
Kwa sababu ni msanii ambaye amekaa kwenye game muda mrefu, lakini pia amepitia vitu vingi, lakini mtu hata ukimwangalia tu kwa macho anajua yeye is mature. Kwa hiyo unaweza ukapata unachokifeel kwamba huyu mtu hata kama atashindwa kufanya hichi basi hichi kinaweza kikawezekana.
Kazi yangu ni kuendelea kukuinform baadhi ya update ambazo nakuwa nimezipokea, na ninayo imani ya kwamba tayari umesikiliza vyema na umepata kile ambacho kilikuwa kimeongelewa na IBRAAH. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuendelea pia kuzipokea update zingine ambazo nitazileta hapo baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.